Allah subhanahu wa ta'ala atuambia waziwazi maneno haya katika Qur'an fi surati An-Naml, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Watu wa Nabii Musa alayhi salam, sio wao peke yake, bali umam zote zilizopita. Huu ni kama mfano watu wa Nabii Musa. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia Musa alayhi salam, wajahadu biha, waliyakanusha yale yote aliyokuja nayo Nabii Musa alayhi salam. Tatizo liko hapa, wastaiqanatha anfusuhum, mioyo yao na nafsi zao zilikiri na kuamini na kukubali kwa yaqini yale ambayo wamekuja nayo Nabii Musa alayhi salam. Kwa nini wamefanya hivyo? Malladhi adda bihim ila tilka alhal, kitu gani kiliwapelekea katika hali ya kwamba haki ndio hii wameitambua, wameijua ndani ya nafsi zao, lakini dhahiran wakampiga vita Mtume Musa alayhi salam kama walivyopigwa vita manabii waliopita, wengine wakauawa. Jawabu atuambia Allah subhanahu wa ta'ala, dhulman, kwa sababu ya dhulma waliokuwa wanataka kuzifanya, wa uluwan, na kwa sababu ya kule kutaka ukubwa katika ulimwengu huu na kutaka wao kuingia katika utawala na kuyafanya yale waliokuwa wanataka kuyafanya. Sasa wakimkubali kwamba huyu ndiye nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, haya yote ambayo wanataka kuyafanya hawatoweza kuyafanya. Dhulma walizokuwa wanataka kuzifanya hawezi kuzifanya. Firaun alikuwa na dhulma kubwa anataka kuzifanya, dhulma za kuua watoto wa kiume, dhulma za kunyanyasa watu, dhulma za kuwadhalilisha Bani Israil, dhulma za kila aina ambazo leo mpaka leo wanadamu wanaendelea kufanyana katika ardhi hii. Na ule ukubwa aliokuwa akiutaka Firaun, utawala aliokuwa akiutaka Firauni pale aliposema alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun, hamuoni kwamba ufalme wa Misri wote upo katika mikono yangu? Wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, na hizi mito zote zinapita katika mji wa Misri, inapita chote mbele chini yangu, ipo chini ya utawala wangu na mamlaka yangu. Firauni lau angelikubali kwamba Musa alayhi salam nabiyun min anbiya'i llahi azza wa jal wa rasulun min rasulih, haya yote angeyakosa. Vipi angebaki kuwa ni mfalme, angebaki kuwa ni mtawala, na vipi angeendelea na dhulma ambazo alikuwa akizifanya? Sasa mja anapofika daraja hii kwamba haki ndio hii ameitambua, lakini akachagua kuikwepa ile haki na kuipinga na kwenda kinyume, Allah subhanahu wa ta'ala yujazihi bima ikhtara. Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mja huyu kwa kile alichokichagua, na alichokichagua mja huyu ni kuipinga ile haki, kuikimbia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mja huyu humgeuza. Maana ya kumgeuza ni kwamba hugeuzwa na kutoitambua tena ile haki. Ile haki itakuwa sasa saa zote pia inamponyoka, hatoweza kuitambua ile haki, hatoweza kuiona ile haki, wala hatoweza kuikubali ile haki. Ndipo pale mja au mwanadamu anakuwa ni mwanadamu kama zombi au kama robot. Vifaa na viungo vya kuelewa haki na kuijua na kuisoma anavyo, ana macho, ana masikio, ana akili, ana moyo na vinginevyo vyote ambavyo mwanadamu mwingine anavyo. Lakini viungo hivi ambavyo vinaitwa faculties of knowledge, vifaa vya kutafuta elimu na haki, Allah azza wa jalla huviziba, vinakuwa vina kazi. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, hakika tumekwisha kuiandaa moto wa Jahannam, kuiandalia waja wengi, viumbe vingi kutokamana na majini na wanadamu. Kathiran, wengi katika majini na wanadamu, Allah azza wa jalla amewapangia kwenda kuingia motoni. Waja hawa sifa zao ni kwamba lahum qulubun, wana mioyo, la yafqahuna biha, lakini mioyo ile hawaitumii kuelewa na kufahamu yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala na aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya nyingine inasema la yaqiluna biha, na aya kama hizi ndiyo mashikilio na maegemeo ya wanazuoni wale waliosimama na kauli ya kwamba akili ipo katika moyo. Wanazuoni hawa wanasema hatuwezi kuacha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, muumba aliyemuumba mwanadamu na yeye ndiye anayemfahamu mwanadamu zaidi, tukashika maneno ya wanasayansi wanaotuambia kwamba akili iko katika kichwa. Allah azza wa jalla asema ndani ya Qur'an, lahum qulubun la yaqiluna biha qulubun la yafqahuna biha. Kile mwanadamu asema akili ipo katika kichwa.
Nyinyi mnasemaje? Ukiuliza leo akili yako iko wapi? Wewe unasemaje? Kwanza akili nini? Faculty of, mbona kusema brain? Tayeb, haya. Sasa Kiswahili akili iko wapi Uthman? Allahu a'lam. Lakini Allah anasema lahum qulubun la yaqiluna biha. Unakubaliana na vile Allah anasema? Na iko kwenye kichwa lakini chini ya moyo. Sijafahamu hapo, umenichanganya. Amin. Amin, umenichanganya. Hebu rudia tena. Ipo kwenye kichwa
Lakini chini ya control
chini ya control ya moyo. Yaani akili ipo kwenye kichwa lakini moyo ndio ina control ile akili. Dalili ya maneno haya, moyo ndio kitu cha mwisho kufa.
cha mwisho ambacho chako.
Kwa hivyo kutakuwa na uzito gani tukisema akili ipo katika moyo?
Kwa hivyo hiyo ndio mwisho ambayo inaitwa hapo,
No, yani tukisema akili ipo katika moyo kutakuwa na uzito wote?
sababu moyo wako ndio utafanya unavyotaka kufikiria uko upande mzuri au upande.
Au upande mbaya. Tayeb. Mtakwenda kufikiria haya maneno zaidi. Niwaongezee tena hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Qala sallallahu alaihi wasallam: inna al-halala bayyin wa inna al-harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa'a fihi au yushiku an yarta'a fihi ala wa inna likulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Kwa Mtume sallallahu alayhi salatu wasalam kadhalika atuongezea kwa kutuambia kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu mna kiungo ambacho kikitengenea basi mwanadamu ametengenea kiungo chake chote, mwili wake wote. Na kiungo hicho kikiwa ni kibaya, kikiharibika, ameharibika mwanadamu kiwiliwili chake chote. Kwa hiyo center of control ya mwanadamu yote ipo katika moyo, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akishaona kwa mja wake kwamba anapingana na haki humgeuza. Ndiyo maana aya hii ikafuata kwa kusema yufaku anhu man ufik, hugeuzwa katika kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyechagua kumpinga, kumkanusha, kumkadhibisha salawatu rabbi wa salamu alayhi, Allah azza wa jalla humgeuza anhu, ay anil haqq wa an ittiba'i al-haqq wa an ittiba'i al-Quran wa an ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Man ufika, yule yoyote ambaye anayegeuzwa basi hugeuzwa kama hivi anavyogeuzwa hawa waliogeuzwa. Ili maneno haya yawe wazi, inabidi turudi ndani ya Qur'ani tena kwa mara nyingine, tuiangalie Qur'ani inatuambiaje kuhusu man alladhi yufak wa limadha yufak, nani anayegeuzwa na kwa nini mwanadamu hugeuzwa. Qur'ani imeweka wazi kaida ya kwamba sababu ya kugeuzwa na mtu anayegeuzwa ni kwa sababu ya kwenda kinyume na aya za Allah azza wa jalla na kuzikadhibisha Allah aya za Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mafundisho ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema kadhalika yufaku alladhina kanu biayatina yajhadun. Aya ipo wazi. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo yufaku, wanavyogeuzwa alladhina kanu biayatina yajhadun, hivyo ndivyo wanavyogeuzwa wale ambao wamekuwa wao wakizikadhibisha aya zetu, wakizikanusha na kuzipinga na kuzikataa. Hii ni kaida tuielewe, tuisome na tuihifadhi ndani ya Qur'ani, ya kwamba yeyote anayekadhibisha na kuzipinga na kuyapinga mafundisho ya Allah subhana na kwenda kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yusrafu anil haqq, Allah subhanahu wa ta'ala humgeuza akamuondoa katika njia ya haki. Sasa anakuwa mja huyu ile haki hakuna njia yoyote anaweza kuitambua, kwa maana kwamba anabaki hivyo hivyo katika hali ya upotofu, Kwa maana kwamba anaendelea katika ule upotofu alionao na ile dhalal na ghai na yale maovu anayoendelea kuyafanya, ataendelea kuyafanya ila an yalqa Allah tabaraka wa taala, mpaka siku atakapokwenda kukutana na Mola wake jalla jalaluhu. Hii ni mujaza, haya ni malipo. Kama ambavyo yule anayetafuta haki na akaipenda ile haki, Allah azza wa jalla humuonesha haki ile na akaingia ndani yake, kadhalika yule ambaye ameoneshwa haki na akaipinga, Allah subhanahu wa ta'ala humgeuza ikawa haki ile hawezi tena kuiona. Anakuwa ni mwanadamu kama zombi, na kwa mwanadamu yupo hai tu lakini kama maiti, anatembea juu ya ulimwengu huu kama mayit, la yafqah wala yasma wala yubsir wala ya'lam wala yanzur. Wewe unamwona anaangalia lakini hakuna anachokiona, unamwona anasikia lakini hakuna anachosikia, hakuna kitu kinachopenya ndani ya moyo wake. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun, wewe unaweza kumuongoza yule ambaye ni kipofu hata kama hawezi kuona, unaweza kumuongoza? Aljawab la. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumuongoza njia yule ambaye ni kipofu. Kipofu aliyekusudiwa hapa ni mwanadamu aliye na macho yake yanayoona, anawaona wanadamu, aona miti, aona mimea, aona chakula, aona kinywaji, aona majumba, aona ardhi. Kitu ambacho hakioni ni haki. Huyu ni kipofu hata ikiwa na macho. Afa anta tusmi'u sum, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, unaweza kumsikilizisha yule ambaye ni kiziwi? Kiziwi aliyekusudiwa hapa ni yule ambaye anayesikia kila kitu, maneno maovu yote atayasikia isipokuwa haki hataweza kuisikia, na hata akisikia hawezi kunufaika nayo, wala maneno yale hayawezi kuingia katika moyo wake. Hii ni daraja ya mwisho ya dhalal ambayo anaweza kuifikia mwanadamu, na baada ya hapo ni upoto, baada ya hapo ni kuelekea moja kwa moja fi nari jahannama, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuthibitishe katika iman na katika uongofu, na tubaki katika uongofu huo na iman na Uislamu mpaka siku tutakapokwenda kukutana naye alhaqu tabaraka wa taala. Wa nas'aluhu subhanahu an yatawaffana muslimin. Kuna muhimu Muislamu kuomba dua hii ikhwani saa zote, kwa sababu hata mimi na wewe tulioko katika iman hatuna kati yetu sisi aliye na uhakika wala yaqini ya kwamba unaweza utabaki katika imani hiyo na Uislamu huo mpaka kufa kwako.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.